Mfalme. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ningetaka kuanza kusema ya kwamba unajua wakati tulizaliwa, wakati tuliletwa katika nyumba ya Bwana, tulikuwa na mambo tofauti, na maybe hakujawahi kuwa na mtu wa kukueleza kanisa ndiyo nini. Bwana yetu asifiwe. Hata kitambo kiasi kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba wewe enda kanisani ili wakati utapata shida upate watu wafanya nini? Wakukusaidia. Wengine wakaambiwa ya kwamba wewe enda kanisani ili wakati utakufa upate nini? Bwana yetu asifiwe. Sijui kama tumeisikia hiyo maneno. Nasema ya kwamba wewe sasa utazikwa na nani na uendai kanisani? Na wengine wanaambiwa enda kanisani ili wewe ufanye nini? Wakati utapata shida upate mtu afanya nini? Wa kukusaidia. Leo ningetaka tuongee about the ecclesia ama kanisa. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo kama unaandika, unaweza andika kichwa cha ujumbe wangu, kwa Greek inaitwa the ecclesia, ama kwa kizungu tunaijua the church. Praise the name of the Lord. Na ndiposa nikasema ya kwamba ninyi ni kanisa la Bwana. Sisi tuko kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Na ningetaka tusome katika Biblia, tusome katika Biblia Mathayo, Matthew chapter 16, Matthew 16 from verse 16 to verse 19. Matthew 16, 16 to 19. Unajua yale mambo ambayo tunayajua yanatupatia nguvu sana. Ni vizuri kujua mambo na ni vizuri kupata ufahamu. Biblia inasema ya kwamba ni kupitia mambo haya yamefichwa watu ambao ni werevu na watu ambao wako na understanding, lakini ikafunuliwa wale watu ambao wanaonekana kama ni wapumbavu. Bwana yetu asifiwe. Biblia inasema hivi, tutaanza mstari wa 13, Matthew 16 verse 13, tutaenda all the way to verse 19. Biblia inasema hivi: Now when Jesus came into the district of Caesarea Philippi, he asked his disciples, who do people say that the Son of Man is? And they said, some say John the Baptist, others say Elijah, others Jeremiah, or one of the prophets. Akawauliza, he said to them, but who do you say that I am? Simon Peter replied, you are the Christ, the Son of the living God. And Jesus answered him, blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Verse 19, I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Na Bwana alibariki neno lake. Sasa Biblia inasema ya kwamba siku moja baada ya Yesu kuwa na wanafunzi wake, akafika mahali akawauliza, je, watu huwa wanasema mimi ni nani? Unajua walikuwa wanaona Yesu ambaye anafanya mambo makubwa, ambaye anaponya, ambaye anafufua, anafungua masikio, anafanya mambo ya ajabu. Sasa ikafika mahali Yesu akataka ni kama interview, akawauliza, je, huko nje watu wanasema mimi ni nani? Na kwa kweli watu walikuwa wameona kuna kitu tofauti ndani ya huyu, na wakaanza kuripoti kwa Yesu, wakasema ya kwamba wengine wanasema wewe ni John the Baptist. Wakati huu John the Baptist alikuwa ameshauawa. Wanasema kwamba ni John the Baptist ambaye amefufuka, kulingana na venye unafanya ni yeye amerudi tena. Na wengine wakasema ya kwamba Wewe ni Elijah. Kulingana na yale mambo ambayo unafanya, wewe ni Elijah. Lakini wengine pia walikuwa wanasema ya kwamba maybe huyu ni Jeremiah ama manabii mmoja wa kitambo ambaye amefufuka tena. Bwana yetu asifiwe. Na Yesu hakutaka ku assume ya kwamba hawa ambao ako na wao pia wao wamejua yeye ni nani. Akawauliza, and you, whom do you say I am? Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Na hapo Simeon katika huo mlango wa 16, Simeon akainuka akasema ya kwamba you are Jesus, you are the Christ, the Son of the living God. Akamwambia kwamba wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Unajua watu wanaweza jua Yesu kwa njia tofauti. Na watu wanaweza ona mtu ambaye anafanya mambo makubwa, wanaona mtu ambaye anafufua, lakini kuna kitu moja ya muhimu sana ambayo inafaa tujue kuhusu Yesu. Na hicho ndicho kilifunuliwa Petero. Na Petero akasema ya kwamba you are the Christ, the Son of the living God. Ya kwamba wewe ndiye Mesaya, mwana wa Mungu. Praise the name of the Lord. Na wacha nikwambie, kuna mambo mengine hata ukikaa na Yesu atataka wewe ujiajulie kwako wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe upate ufunuo peke yako, Yesu ni nani. Na siku nyingine tulisoma kuhusu revelation, kuhusu ufunuo, na tukaona venye Yesu Mungu anajifunua kwa watu. Sasa pia anatarajia wewe mwenyewe umjue, akumfunuliwe yeye ni nani. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua pia yule Pilate wakati aliambiwa na Yesu, are you the king? You are the king of the Jews. Pilate alimuuliza, ni umesikia wakisema ama ni wewe mwenyewe umejijulia ya kwamba mimi ni Kristo? Wapendwa, kuna mahali inafika sio useme kenye tunasema. Unaweza sema Bwana asifiwe maana umesikia tunasema. Lakini inafaa ifike mahali wewe mwenyewe kwako wewe mwenyewe useme ya kwamba Yesu ni Bwana. Praise the name of the Lord. Sio venye ulikuta watu wakisema, sio venye umekuta watu wakifanya katika wokovu, lakini inafika mahali wewe mwenyewe unasema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. You are the Christ, the Son of the living God. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Yesu akamwambia ya kwamba kubarikiwa ni wewe. Kwa hivyo wakati wowote unapata ufunuo kutoka kwa Mungu, wewe umebarikiwa. Kuna utajiri umepata ambao hawa watu wengine hawana. Kwa hivyo akamwambia ya kwamba Simon Peter, kubarikiwa ni wewe. Maana hii ufunuo, hii kujua umejua, sio mwili na damu ambazo zimekuwezesha kujua, mbali ni Baba yetu aliye mbinguni amekufunulia hii ufunuo. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ninaomba ya kwamba kama kuna watu hapa ambao hawajamjua, hawajapata kabisa kufunuliwa Yesu ni nani, wafunuliwe siku ya leo na wajue na wafahamu Yesu ni nani. Bwana yetu asifiwe. Maana kubarikiwa ni mwenye ambaye amefunuliwa who is Christ, Yesu ni nani. Unaweza kuwa umekaa kanisani miaka mingi, lakini ya muhimu, do you know who is Christ? Unajua wengine wanamjua Yesu ni mwenye wanakimbilia wakiwa na shida, na ni sawa, anatusaidia. Wengine wanamjua Yesu ni wanamjua namna gani? Ni mwenye anaponya, na ni sawa, anaponya. Lakini kando na hayo, we need to know him as a Christ, as the Son of God, the Son of the living God. Bwana yetu asifiwe. Na ni Mungu anatufunulia hiyo, na tunapata kumtambua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Sasa katika huo ufunuo kuna kitu Yesu alisema. Katika huo ufunuo ambao Peter alipata, kuna kitu statement ambayo Yesu alisema. Na Yesu akasema hivi katika mstari wa 18 ya kwamba ninakwambia wewe Peter, sasa jina lako You are a rock, wewe ni mwamba, na katika huo mwamba, katika huo ufunuo nitalijenga kanisa langu ambalo the gates of hell shall not prevail against it. Katika huo ufunuo ya kwamba Yesu Kristo, Yesu ni Kristo, nitaijenga kanisa ambayo milango ya kuzimu haitaiweza. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kanisa, it is an assembly of the people of God. Praise the name of the Lord. Sasa tumeanza kuingia what is the church. Kanisa, it is an assembly, ni kusanyiko ya watu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Sasa Yesu akasema ya kwamba katika hiyo ufunuo nitajenga kanisa ambao milango ya kuzimu haitaiweza. Nitalete watu pamoja ambao wamepata huo ufunuo ya kwamba mimi ni Kristo na milango ya kuzimu haitaiweza. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo kanisa ni kusanyiko, it is an assembly, an assembly ya watu ambao wamepata ufunuo ya kwamba Yesu ni Bwana. Ni an assembly, ni ile kusanyiko ya watu watakatifu ambao wamepata ufunuo ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Bwana yetu asifiwe. There are so many assemblies. Kuna watu, even we have the national assemblies ambao inatunga sheria hapa nchini kwetu. Kuna watu huwa wanaitana mikutano ya kwao nyumbani. Kuna mikutano na ikikutana kuna mambo inapitisha. Sasa kanisa, jinsi ambavyo tumekaa hapa, sisi we are an assembly of Christ Jesus. Sisi ni kusanyiko ya Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Sisi tumekutana kwa ufunuo ya kwamba Yesu Kristo, Yesu ni Kristo. Sisi ambacho kimetuleta pamoja ni kusema ya kwamba Yesu Kristo, Yesu ni Kristo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kusanyiko ya watu wa Mungu, that is what we call the church, an assembly. Yesu mwenyewe ndiye aliyelianzisha, akasema ya kwamba in that revelation I will build up a church, I will build up a community, I will build up an assembly that the gates of hell shall not prevail against it. Bwana yetu asifiwe. Na kutoka ile miaka Yesu akalete watu pamoja, na katika huo ufunuo ndiyo sasa tukaanza kukua na kenye unaita leo kanisa. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo kanisa, it's made up of people. It's an assembly that's made up of people that have come into the revelation who is Jesus. Ni ya watu ambao imetengenezwa na watu ambao they have come up into a revelation who is Jesus. Bwana yetu asifiwe. Na tunapoendelea ningetaka ujiulize, are you a member of the church? Unajua there is one thing to be a member of a denomination and to be a member of the church. Praise the name of the Lord. Tunaweza sema ya kwamba pia kanisa, it is an establishment on earth of the manifestation of Jesus on earth. Praise the name of the Lord. Ni ile uanzishi wa serikali ya mbinguni hapa duniani. The establishment of the kingdom of God, of the kingdom of Jesus on earth. Yani uanzilishi, yani mwenye anarepresent ufalme wa mbinguni hapa duniani is what we call the church. Kwa hivyo usituone hivi, sisi tunasimamia ufalme wa mbinguni. Praise the name of the Lord. It is an establishment of the kingdom of God here on earth. It is that extension. Yani ile extension ya ufalme wa mbinguni hapa duniani ni sisi kanisa. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo serikali ya mbinguni, wale ambao wana represent ile serikali ya mbinguni hapa duniani, hapa Matasia, ni wewe, ni sisi.
Tukikuja pamoja kama tukuwa na ufunuo Yesu ni nani, tuna represent hiyo serikali ya mbinguni, sisi ndio tunairepresent kama kanisa. Praise the name of the Lord. Na Yesu ndiye mwanzilishi wa kanisa. Praise the name of the Lord. Hiyo mstari na verse 18 inasema ya kwamba Yesu alisema ya kwamba katika huo msingi nitatengeneza kanisa. Kwa hivyo nani mwanzilishi? Yesu ndiye mwanzilishi wa kanisa. Na sio mwanzilishi tu, bali Yesu pia yeye ndiye kichwa cha kanisa. Yeye ndiye the head of the church. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo the next time utataka kunyosha kidole kwa kanisa la Bwana, wewe ujue unanyosha kidole kwa nani? Bwana yetu asifiwe. So the founder and the head of the church is Jesus. Kuna mambo Yesu alidelegate wakati alikuwa anapaa, lakini kuna kitu moja hakudelegate. The head, kuwa kichwa cha kanisa, hakuiachia. Kenye aliacha ni shepherds, ama watu ambao wanaweza kuwa wanachunga watu wake, lakini kukua kichwa bado ni Yesu Kristo. Bwana yetu asifiwe. Nataka tuangalie Ephesians chapter 5 verse 23. Sasa tumeanza kuangalia what is church. Tumeanza kuingia ndani. Kwa hivyo jikaze tuangalie, in the next time you are talking about the church, ujue unaongea kuhusu nini. Ephesians chapter 5 verse 23 inasema hivi, for the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, his body, and is himself its savior. Bwana yetu asifiwe. Inalinganisha uhusiano wa Bwana na mke. Inasema ya kwamba kama venye Bwana ni yeye kichwa cha mke, hivyo ndivyo Kristo yeye ndiye Bwana wa kanisa. Bwana yetu asifiwe. So Bwana wa kanisa ni nani? Ni Yesu. The founder of the church is who? Is Jesus. Tafadhali toa mawazo yako kwa denomination. Bwana yetu asifiwe. Toa mawazo yako kwa denomination. Mimi siongei kuhusu denomination. I'm talking about the Church of Christ, kanisa la Bwana. Na mwanzilishi wa kanisa na kiongozi wa kanisa ni Yesu mwenyewe. Kwa hivyo kama sisi hapa tuko kanisa la Bwana, tukuwe tumekusanyika hivi mahali hapa, mkubwa wetu ni Kristo. Bwana yetu asifiwe. Katika Colossians 1:18, twende hapo Colossians 1:18. Colossians 1:18 nasema ya kwamba and he is the head of the body, the church. He is the beginning, the firstborn from the dead, that in everything he might be preeminent. He is the head of the body. Yeye ndiye mkubwa wa kanisa. Kwa hivyo nashukuru ya kwamba tunaweza kuwa na mashirika tofauti, lakini shirika letu la kanisa, mkubwa wetu, he is the invisible God, Yesu Kristo, mwanzilishi wa kanisa, the firstborn of the dead, and he is the one who is mighty, and he is the preeminent in every way. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tu kama sisi tuko kanisa la Bwana, because we believe that Jesus is Christ, then mkubwa wetu ni Yesu Kristo. Wacha tuangalie akiwa mkubwa inamaanisha namna gani. What does it mean that he is the head? Being the head of the church anamaanisha ya kwamba he is a supreme authority. Ni yeye ako na mamlaka yote. Ni yeye ako na nini? Na mamlaka yote. Ni yeye ako na mamlaka yote. Being the head of the church inamaanisha ya kwamba yeye ndiye the source of life. Yeye ndiye anapatiana uzima. Na being the head of the church inamaanisha ya kwamba yeye ndiye anapatiana mwelekeo. Akisema tunaenda hivi, sisi ni nani tunafuata hivi.
Akisema tuangalie pande hii, tunaangalia pande hii, maana yeye ndiye the supreme authority of the church, anayeliongoza kanisa. Na kanisa sio letu, kanisa sio la Pefa, kanisa sio la kanisa lingine ambao unaijua. Kanisa ni la Bwana. Hayo tu ni madhehebu ya kumanage, ni familia kadhaa za kumanage kanisa ya Bwana. Praise the name of the Lord. Tafadhali umpendo, hebu ondoa mawazo yako kwa dini. Kanisa ni la Bwana. Bwana yetu asifiwe. Hili kanisa, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Acts chapter 20 verse 28. Acts 20:28. Hili kanisa kupatikana kwake, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Easter, maana lilinunuliwa na damu. It was bought at a price, and the price was the blood that was shed at Calvary. Nasema hivi, Acts chapter 20 verse 21, verse 28. Pay careful attention to yourself and to the flock in which the Holy Spirit has made you overseers, to care for the church of God, which he obtained with his own blood. Hapa ni Paulo akiongelesha viongozi wa kanisa ya Waefeso. Anawaambia ya kwamba mkuwe makini sana wakati mnaliongoza kondoo za Mungu ambaye amewafanya wachungaji. Kwa hivyo hata wachungaji ni kufanywa wanafanywa wachungaji ama the overseer wa kuliangalia kanisa la Bwana. Kwa hivyo kanisa sio la mchungaji, ni kufanywa wanafanywa muangalizi wa kanisa la Bwana. Sasa alikuwa anawaambia kwamba mkuwe makini sana mnapoliangalia kanisa la Bwana ambalo alilinunua na damu yake mwenyewe. Bwana yetu asifiwe. Sasa kama mtu alimwagia damu kitu, unafikiri unaweza cheza na hiyo ikuwe tu ni hivi hivi? Maana kanisa ni la Bwana na alimwaga damu kwa sababu ya kanisa. Kwa hivyo sisi kama kusanyiko ambalo tunajiita kanisa, ambalo sisi ni kanisa la Bwana, tuko na Yesu mfalme ambaye anatupenda kwa uchungu mwingi sana, maana alitununua na damu. Kuna gharama ilifanywa msalabani ili wewe na mimi nipatikane, tukanunuliwa na damu. So wewe, kuna mwenye wewe ambaye you belong to, ambaye alikununua na damu. Praise the name of the Lord. Tuangalie 1 Corinthians chapter 6 verse 20. What is a church? Kanisa ni nini? Tunasema kanisa ni kusanyiko la Yesu, na hili alilinunua na damu. 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Nasema hivi, for you are bought with a price, so glorify God in your body. Wewe ulinunuliwa kwa dhamana, kwa hivyo mtukuze Bwana katika mwili wako. Mpendwa, ulinunuliwa kwa dhamana. Kuna dhamana ambayo ulinunuliwa. Hata kuna wimbo nasema kwamba deni ya dhambi ililipwa wapi? Msalabani. Ulinunuliwa kwa dhamana. You belong to a kingdom. You belong to an extension of the kingdom of heaven here on earth. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Sisi ni kanisa la Bwana na tumenunuliwa na damu. Na mkubwa wetu akisema twende hivi, sisi ni akina nani? Lazima tufuate venye mkubwa wetu amesema. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati mtu ananyosha kidole kwa kanisa, huyo hanyoshi kidole kwa hawa ambao anadhani ananyoshea kidole, ananyosha kidole kwa mwenye hiyo kanisa. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kanisa ni kusanyiko takatifu ambalo lina represent ufalme wa mbinguni, na haikuanza jana. Ilinunuliwa na damu na Yesu Kristo kama miaka 1200 iliyopita akasema, nitaanzisha, I will build a church that the gates of hell shall not prevail.
Let me tell you, dini inaweza isha, yani denomination inaweza isha. Kuna denomination nyingi zimekuwa registered, but within time inaisha. But the Church of Christ haiwezi isha. Praise the name of the Lord. Kanisa la Bwana haliwezi fanya nini? Haliwezi isha. A denomination can come down, but the Church of Christ cannot come down. Because the Bible says that he will build a church that the gates of hell cannot prevail. Bwana yetu asifiwe. Mpendwa, umenunuliwa kwa damu. Mpendwa, wewe you are a member in the assembly of God. Wakati nilikuwa nafikiria hili neno, nilikuwa naona na kweli hii kanisa, hii denomination ambayo inaitwa KAG na TAG ya Tanzania wako na jina mzuri sana, maana wanaitwa Assemblies of God. Na nikaona hiyo jina ni mzuri, An Assembly of God, kusanyiko la Bwana. Lakini wacha hivyo, sisi ni kusanyiko la Bwana. Bwana yetu asifiwe. Na unajua ilikuwa inanipendeza aje tukiwa kusanyiko la Bwana, tukisema mambo yaende hivi, maana Biblia inasema ya kwamba chochote tutafunga hapa duniani pia mbinguni kitafungwa. So tukikutana na sisi tuko kusanyiko la Bwana ambalo ni takatifu, ambalo limekaa vizuri na Mungu, tukikutana pamoja kuna mambo tunaweza sema na yakue. Bwana yetu asifiwe. Maana Peter aliambiwa ya kwamba chochote ambacho utafunga hapa duniani pia mbinguni kitafanya nini? Kitafungwa. Ambassador wa US akisema kitu hapa ni kama US imenena. Na sisi, maana sisi ni kusanyiko la Bwana hapa duniani, tukikutana pamoja tuamue kitu, tuseme kitu na tukipitishe hiyo kitu inakuwa. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Maana kanisa limekutana na likasema, kwa hivyo mbinguni inapitisha na inakuwa hivyo. Na tukimalizia hii ibada, ningetaka tutumie hiyo mstari ya kwamba tumekutana hapa kama kusanyiko la Bwana. Kama kuna mambo imekibisha watu wa Mungu, tuseme sasa isimame. Maana kama kanisa la Bwana tumesema watu wa Mungu wasikimishwe tena. Bwana yetu asifiwe. That's how powerful a church is. Tukikutana tukisema hivi haitaendelea, inanyamaza. Maana sisi tuna represent ufalme ambao uko mkubwa kuliko ufalme wa hapa duniani. Unajua ambassador wa US akisimama hapa akiseme kitu, akuwe backed na US, hata Kenya hakuna kitu naweza fanya. Praise the name of the Lord. We represent an extension of the kingdom here on earth. And we can stand and say something. Hata next year, wakati uchaguzi unakuja, wacha niwaambie kuna kitu tunaweza sema kulingana na venye mbingu inataka, tuseme hiyo na ifanyike. Bwana yetu asifiwe. Na hatutaulizwa kitu, maana sisi we are just taking orders from above. Bwana yetu asifiwe. Bwana yetu asifiwe. Unajua kuna watu wanasema, oh, kanisa mnatupoteza. Wacha niwaambie, sio sisi. Sisi we are just taking orders from above. Na our above ikisema twende hivi, tunaenda hivi. Praise the name of the Lord. Ikisema turudi hivi, tunarudi hivi. Kwa hivyo wewe ukitaka vizuri, ongea na our above ili tuamurishe twende wapi kwenye unaona kama tunafaa kwenda. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sisi we belong to a kingdom and we have our head ambaye anatuongoza jinsi tutakavyoenda. There are some image in the Bible ambayo inapatia kanisa. The first image, kanisa inapatiwa a metaphoric image inaitwa the body. The body of Christ, mwili wa Kristo. Bwana yetu asifiwe. Na hii the body of Christ inaoneshana umoja, the oneness in Christ, ya kwamba the intertwined and interrelationship in the body, venye katika mwili mkono unategemea mguu ili upeleke mahali unataka, masikio ndio inasikia. Yani kuna ile interconnection that we have in the body. Na Biblia inasema ya kwamba we are members in the body. We have different members in the body, but we are one.
Inaoneshana ya kwamba kanisa linaweza kuwa na mambo tofauti, linaweza kuwa na vipawa tofauti, lakini wote ni kitu kimoja. Praise the name of the Lord. Hebu tuangalie 1 Corinthians chapter 12 verse 27. 1 Corinthians chapter 12 verse 27. Inatuita the body of Christ. These are the metaphoric images of the church. Nasema ya kwamba now you are the body of Christ in individual members of it. Ya kwamba nyinyi mko the members of the body of Christ. Venye uko wewe, venye uko wewe ambaye umemwamini Kristo, wacha nikwambie wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Praise the name of the Lord. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Venye uko, venye unajiona, usijidharau, maana wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Bwana yetu asifiwe. Na kama wewe ni kiungo, wewe ni unanisaidia hivi, mimi nakusaidia hivi, maana sisi wote tunafanya mwili wa Kristo. Maana sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ephesians 5:30. Tuangalie Ephesians 5:30. Nasema hivi, because we are members of his body. We are members of his body. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Na huwa inasema, this metaphoric inakuonyesha ya kwamba we are one. We are many but we are one. Kwa hivyo tunafaa kupendana mmoja na mwingine, maana sisi wote ni mwili katika mwili wa, sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Na hakuna venye mguu utaanza kukas mkono. Bwana yetu asifiwe. Ama mkono uanze kukas mguu, ama mdomo uanze kukas mguu. Ikiwa hivyo itaoneshana huo mwili utakuwa na shida. Bwana yetu asifiwe. Maana kama sisi ni mwili wa Kristo, tunafaa kupendana mmoja na mwingine, maana sisi wote ni kitu kimoja. Ndiyo tunaweza kuwa na madhaifu tofauti, lakini sisi ni kitu kimoja, maana sisi ni kiungo katika mwili wa Kristo. Bwana yetu asifiwe. Nataka ujitie moyo ujue kwamba wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Na wacha kama uko kiungo katika mwili wa Kristo, usinyoshe kidole kwa kiungo kingine katika mwili wa Kristo. Bwana yetu asifiwe. Usianze kupinga kiungo kingine katika mwili wa Kristo, maana sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Bwana yetu asifiwe. Another metaphoric image ambayo kanisa inapatiwa katika Biblia inaitwa the bride. Inaitwa nini? The bride ama bi harusi. Na katika Old Testament Mungu alikuwa anaita Israeli the bride ama bi harusi wa Mungu. Na tukikuja katika New Testament, Yesu anachukulia inachukuliwa that metaphor kulifaa Yesu kama the bridegroom na the kanisa kama the bride, kama bi harusi wa Yesu. Na katika for example katika Mark chapter 2 verse 18 and 20, wanafunzi Yesu anasema ya kwamba je, bi harusi anaweza kuwa na fast wakati wako na bwana harusi? Na katika Ephesians 5:25, Ephesians 5:25 inasema hivi, Ephesians 5:27, sorry, inasema so that he might present the church to himself in splendor, without spot or wrinkle or any such thing, that she might be holy without blemish. Ili aipatiane kanisa bila lawama, ikiwa takatifu na ikiwa ambao haina lawama kama bi harusi. Bwana yetu asifiwe. Katika Revelation 19:7, Revelation 19:7 inasema ya kwamba let us rejoice and exult and give him the glory, for the marriage of the Lamb has come, and his bride has made herself ready.
Sisi ndiyo bi harusi wa Kristo. Na kuna siku ambao Yesu Kristo atarudi, kama venye huwa watu wanagojea bwana harusi. Wakati ule in the Jewish custom, bwana harusi ni yeye alikuwa anagojewa. Nasema ya kwamba kuna siku ambayo bwana harusi atarudi na ile bi harusi atakuwa amejiweka tayari kwa sababu ya bwana harusi. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo sisi ukisituone hivyo, sisi ni bi harusi wa Yesu Kristo na tunajiweka tayari, maana siku moja bwana harusi atakuja, atarudi kuchukua walio wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama bado haujampokea, jua wewe ni kutusindikisha tu, unatusindikisha, unatupatia tu company. Praise the name of the Lord. Unatupatia tu nini? Company. Lakini kuna siku moja bwana harusi atarudi na atalichukua kanisa lake. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. So hii image inaoneshana ya kwamba the relationship between God and his people, yaani uhusiano wa Mungu na watu wake, uhusiano wa Yesu na watu wake. Na unajua bi harusi inasema ya kwamba ako na jealousy na bwana harusi ako na jealousy na bi harusi. Kwa hivyo wakati unasumbua bi harusi, jua ya kwamba unasumbua bi harusi wa wenyewe, na sidhani inaweza kuwa iko mzuri. Sidhani bwana harusi anaweza furahia wakati unasumbua bi harusi wake. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi kama kanisa, we are the bride of our Lord Jesus Christ. Praise the name of the Lord. And there are other images ambazo Kristo anapatiana kama kanisa. For example, anasema we are the vineyard. Maybe tutaziangalia baadaye. Anasema we are the vineyard, we are the kingdom. Sisi ni wafalme katika ufalme wa Mungu. Lakini kwa kumalizia leo ningetaka tuangalie the functions of the church. Kanisa huwa linafanya nini? What's the function of the church? Kazi ya kanisa ni nini? Hasa ondoa mawazo yako kwa kuzika, kwa kusaidia, ni sawa, hiyo ni mzuri, pia hiyo inafanyika, lakini nataka uangalie the functions of the church. Kazi ya kanisa ni gani? Kazi moja ya kanisa is to create an environment to produce people loyal to the kingdom of God. Yaani kazi moja ni ya kutayarisha watu ambao wako loyal, ambao wako na wanatii ufalme wa mbinguni. Na ndio maana tunakusanyika kila wakati tukijaribu kukusaidia, tukijaribu kukutengeneza ili katika ufalme wa Mungu uwe loyal. Bwana yetu asifiwe. Na kama hiyo haiimprove, jua ya kwamba hausaidiki. Kama kuna katika matendo, katika mambo haubadiliki, haukui loyal katika ufalme wa mbinguni, jua ya kwamba kuna kitu ambacho bado haujapokea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kanisa ni ya kutayarisha watu wa Mungu wakuwe loyal to the kingdom of God. Hiyo ndio tumeitiwa. Ya pili is to prepare the saints for the reign of the kingdom of God. Ni kutayarisha waamini kwa utawala wa Yesu Kristo. Wacha niwakumbushe, kuna siku moja Yesu atarudi, na akirudi atatawala milele. Unajua wanafunzi walimwendea Yesu Kristo wakamuuliza, je, huu ndio wakati ambao utarejesha utawala wa Israeli? Yesu hakukataa, hakusema hatawahi rejesha utawala wa Israeli, lakini aliwaambia kwamba enendeni mkahubiri Injili. Kwa hivyo kuna siku moja Yesu atatawala. Kuna siku moja falme zote za hapa duniani zitakuwa chini na ni ufalme wa Bwana utakuwa fully manifested. Na sasa wakati huu tuna prepare watu wa Mungu kwa utawala wa Yesu Kristo. Bwana yetu asifiwe. Jambo la tatu, the purpose of the church, it is to witness and expand the kingdom. Ni kushuhudia kuhusu Yesu Kristo na kupanua ufalme. Na tunapanua ufalme kupitia kuhubiri neno la Bwana. It is to witness and to expand the kingdom of God.
Jambo la nne katika ufalme ama kazi ya kanisa, it is to host the presence of God on earth. Ni ile kuhost huo uwepo wa Mungu uko mbinguni, kuushika hapa katika dunia na to execute God agenda on earth as it is in heaven. Ndio maana tunaomba tunasema ya kwamba let your kingdom come, let your will be done as it is in heaven. Sisi ndiyo tunashika, sisi ndiyo tuna trap uwepo wa Bwana ukae hapa duniani kama kanisa. Sisi ndiyo tunashika huo uwepo, sisi ndiyo tuna execute his mandate hapa duniani ili iweze kukaa. Bwana yetu asifiwe. Ya mwisho, the work of the church ama function of the church, it is to preserve the world. Ni kukua the preservative of the world na kuwa nuru ya dunia. Katika Matthew chapter 5 verse 13 and verse 16 inasema kwamba inatuita the salt, inatuita chumvi, inatuita mwangaza. Chumvi kazi yake ni preservative, yaani pakiwa na chumvi kuna mambo haiwezi badilika, haribika. Kwa hivyo sisi ndiyo Bwana anaangalia, anaokoa dunia. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Katika Genesis chapter 18 verse 22 to 23, Yesu, mtu ambaye alikuwa Abraham, wakati aliambiwa ya kwamba Mungu alisema ya kwamba nita destroy Lot. Mungu akamuuliza, Abraham akamuuliza Mungu, je, kukiwa na watu 50 watakatifu utaiharibu? Bwana akamwambia, nikipata watu 50 sitaiharibu. Akateremka, nikipata watu 10, watu 20 utaiharibu? Bwana akamwambia, nikipata watu 20, watu 10 ambao ni watakatifu sitaiharibu. Sasa sisi kama kanisa ndiye tunafanya, tumeshikilia Mungu ama the wrath of God isishuke katika dunia. Bwana yetu asifiwe. Sisi ndio tumeshikilia the wrath of God katika maeneo ambayo tunayoishi. Sisi ndio tunashikilia uharibifu wa dunia usiharibike, maana kuna watu ambao the assembly of God iko hapa duniani. Lakini siku moja, wapendwa, kuna siku ambayo huwa tunaita siku ya Kiyama, ambao watakatifu watanyakuliwa, na wakinyakuliwa, hiyo ndiyo siku watu watajua ya kwamba kuna chumvi imeondoka duniani. Bwana yetu asifiwe. Hiyo ndiyo siku watu watajua ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wameshikilia dunia, wameshikilia the wrath of God isianguke, na wameondoka. Na sasa wakiwa wameondoka, hakuna ile ya kushikilia ghadhabu za Mungu. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tusijidharau kama kanisa. We play a very big role in this world. Tunafanya kitu kubwa sana katika dunia ya kupreserve the world, ya kuleta mwangaza katika dunia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati tunasema kanisa, nataka ukuwe na picture who we are in this kingdom. Na Biblia inasema ya kwamba wakati mitume walianzisha kanisa, walikuwa wanakutana siku baada ya nyingine. So one of the sign of the assembly of God ni kukutana. Na ndio maana kila Jumapili na mikutano mingine katikati tunakutana. Na wakati tunakutana kuna mambo ambayo tunayoyapitisha. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Na wakati tunakutana katika Hebrews chapter 10 verse 25 inasema ya kwamba tukikutana tunatia mtu nguvu na mwingine. Kwa hivyo usidharau kukutana kwa kanisa. Hiyo kukutana, kuna watu wanapata nguvu ya kuendelea katika imani. Lakini ukipuuza kukutana, hiyo unakosa nguvu na unaweza rudi nyuma ukizuia ama ukipuuza kukutana. Bwana yetu asifiwe. One of the things about the assembly, even the National Assembly of Kenya, ni kuwa na mikutano. They have sections. Wanakuwa na parliamentary sessions. Wakikutana wanapitisha mambo, wanajadili mambo na wanaelekeza venye nchi yetu itaendelea. Na sisi pia we cannot ignore meeting. We cannot ignore holding the assemblies of God. Maana ni katika hizo assemblies tunaongoza na tunakubali mambo mengine, na tuyakubali hapa duniani, hata mbinguni inakubalika. Tukiyakataa hapa duniani, hata mbinguni inakataliwa. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe.
Na ndio maana we are not supposed to tire. Hatufai umpokee Yesu ukae nyumbani. Unafaa umpokee Yesu na uanze kuingia katika kusanyiko ya watu wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo wakati umekaa nyumbani na umekosa kuingia katika kusanyiko ya watu wa Mungu, kuna mambo unakosa. Kuna mambo ya kuamua unakosa. Kuna nguvu unakosa. Maana kanisa, it's a gathering of the people of God. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka turudi katika ile Mathayo 18. Matthew 18. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kutujenga na ya kutufanya jinsi tulivyo. Na katika hiyo Mathayo 18, katika ule ufunuo ambao Petero alipata na akasema ya kwamba you are the Christ. Katika ufunuo kuna kitu ambacho kilipatiwa kanisa na kuna kitu ambacho tunaweza pata siku ya leo. Akaambiwa ya kwamba in you I will build a church and the gates of hell shall not prevail, and I will give you the keys of the kingdom of heaven, and whatever you bind on earth shall be bound in heaven, and whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. Bwana yetu asifiwe. Kanisa la Bwana, kuna mamlaka tumepatiwa, kuna mambo ambayo tumepatiwa, maana sisi tuna represent the kingdom of God. Kuna mambo tunaweza kubali na ikubalike, kuna mambo tunaweza kataa na iweze kukataliwa hadi mbinguni. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwingine maybe nitawapatia baadaye, inasema ya kwamba kanisa ni watu wa Mungu. It's called the people of God. Wacha nikwambie, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni wa Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Nataka tusimame na miguu yetu tumshukuru Bwana kwa sababu ya hiyo kazi ambayo ilifanyika msalabani ili kanisa ya Bwana iweze kupatikana. Na wacha nikwambie, wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana katika ufalme, maana unasimamia ufalme wa Mungu, unasimamia kanisa la Bwana, unasimamia ufalme hapa duniani. Na nataka kuambia ya kwamba wapendwa, kanisa ni la Bwana na watu ambao wanakuja kanisani ni wa Bwana. Hata ukiona wako na udhaifu, wapendwa, usinyoshe kidole kunyoshea watu wa Mungu kidole. Hata kama unaona kama hawajui kuongea, wewe usinyoshe mdomo kuwanena. Hawa watu wako na mwenyewe, na mwenyewe akiinuka, sasa sijui mtapelekana wapi. Wapendwa wa Joy Sanctuary, nataka kuwauliza kwa unyenyekevu, kanisa ni la Bwana na watu ambao wameitwa katika kusanyiko la watu watakatifu ni la Bwana. Hata kama unaweza ona kama hawajui kuvaa, ujue hao ni wa Bwana. Usiinue maneno uwaelekezee. Hawa watu wako na mwenyewe, hawa watu ni wa Bwana. Usiinue kidole uwaelekezee. Hawa watu wako na mwenyewe, na mwenyewe ako na wivu mkubwa sana juu yao. Bwana yetu asifiwe. Twende mbele za Bwana tumwambie Bwana ni asante kwa kutufanya watu wake. Ametununua na damu. Wewe umenunuliwa na damu. Wewe umefanyika kondoo katika zizi la Bwana. Wewe ni mtu wa Bwana. Wewe ni mtu wa Mungu. Wewe umefanyika mtu wa Mungu. Amekufanya wake kupitia damu iliyomwagika msalabani. You belong to Christ. You belong to an assembly of God. Kupitia damu ya msalaba, kupitia kazi ya msalaba, wewe ni mtu wa Mungu. Wewe umekombolewa kwa damu. Wewe umeinunuliwa na damu. Watu wote ambao wanakuja kutafuta Mungu mahali hapa, hawa ni watu wa Mungu. Bwana, tunakushukuru. Asante kwa kanisa. Asante kwa uwezo ambao umeweka ndani yetu. Asante kwa mpango wako. Asante kwa neema. Asante kwa nguvu ambazo umeweka ndani yetu. Tunasema utukufu wote ni kwako Bwana. Thank you Lord. Wewe ndiye mwanzilishi wa kanisa. Wewe ndiye mwanzilishi wa kanisa. Wewe ndiye mwanzilishi wa kanisa. Tunakushukuru. Asante, maana hakuna nguvu, hakuna uwezo inaweza shindana na uwezo wako. Oh, kanisa ambalo ulianza, there is no gate of hell ambayo inaweza kuiondoa. Hakuna maneno ya watu ambayo inaweza kuipinga. Oh Bwana, tunakushukuru. Bwana, tunakutukuza. Tunasema sisi ni wako.
Tunasema sisi ni wako Bwana, jitukuze na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Nataka tufanye ombi siku ya leo. Tumejua ya kwamba sisi ni wa Bwana. Tumejua ya kwamba sisi ni kusanyiko la Bwana. Sisi ni kanisa la Bwana. Sisi ni watu ambao ni wateule. Sisi ni watu ambao wamebarikiwa. Nataka tumwambie Bwana ainuke, aweze kusimama kwa upande wetu, sisi tukiwa watu wake, sisi tukiwa watu wake, ainuke asimame upande wetu katika huo ufunuo ya kwamba sisi ni wake. He is the head of the church. Tuseme ya kwamba sisi ni we belong to him, na tumuulize aweze kuinuka, aweze kupigania kanisa lake katika jina la Yesu. Inuka uombee kanisa la Bwana siku ya leo. May the church of the Lord prevail. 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 May the church of the Lord in Kenya prevail. Kanisa la Bwana katika nchi yetu ya Kenya iprevail katika jina la Yesu. Vita vyote vimeelekezwa kanisa la Bwana, twatangaza hazitashinda katika jina la Yesu. Vita vyote vimeinuliwa kinyume ya kanisa la Bwana, twatangaza hazitashinda katika jina la Yesu. Twatangaza mwili wa Kristo utasimama. Twakataa utengano katika mwili wa Kristo, twakataa chuki katika mwili wa Kristo, twakataa vita katika mwili wa Kristo. Mipango yote imepangwa kuzimu kinyume ya kanisa la Bwana, tunapigana nayo katika jina la Yesu. Twapigana na upinzani wote ambao umeinuka hata katikati ya kanisa, pando lote ambalo sio la Mungu ndani ya watu wa Mungu tunaling'oa katika jina la Yesu. Pando lote ambalo sio la Bwana twatangaza halitamea kwa jina la Yesu. Maneno yote yameachiliwa kinyume ya kanisa. We invoke the word of our Lord Jesus Christ that there is no gates of hell that shall prevail the work that the Lord shall begun in the mighty name of Jesus. Twaombea neema, twaomba kanisa isimame kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa la Bwana liweze kusimama, kanisa la Bwana liweze kusimama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba usimamishe watu wako, usimamishe watu wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tutaombea viongozi wa kanisa, Bwana aweze kuwaficha wakati wanakuwa attacked, when they are attacked in the social media, when they are attacked in their life, ni kanisa la Bwana linakuwa attacked. Wakati wa viongozi wa Bwana, wakati wa watu ambao Bwana ameweka katika uongozi wa kanisa, wakati wanashambuliwa, ni kanisa la Bwana linashambuliwa. Situombee viongozi, watu ambao Bwana ameinua kwa neema tofauti, tuwaombee siku ya leo ya kwamba Bwana atawahifadhi, Bwana atawaficha, Bwana atawalinda katika jina la Yesu Kristo. It is very sweet to attack the church, lakini kanisa ni la Bwana. It is very sweet to attack the representative of the church, lakini kanisa ni la Bwana. Situombe Bwana aweze kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamekuwa accused forcefully, tuombe Bwana awasaidie katika jina la Yesu. Bwana, saidia viongozi wa kanisa, saidia watu wako Bwana, saidia Bwana watumishi wako ambao umeita katika jina la Yesu. Sisi tu Bwana ni wafanyikazi, sisi tu ni wa kusimama katika pengo, lakini kanisa ni lako Bwana. Tunaomba uinuke, tunaomba uinuke, tunaomba uinuke katika jina la Yesu. Tunaomba uinuke, tunaomba Bwana usimame kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa lako halitadhoofishwa katika jina la Yesu. Wakati huu Bwana wa siasa, kanisa lako halitadhoofishwa, kanisa lako litakusikia katika jina la Yesu, litasikia muongozo ambao unapatiana katika jina la Yesu. Oh Bwana, tunaombea kanisa lako lisimame, tunaombea kanisa lako lisimame kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea kanisa lako lisimame, kanisa lako likusikie katika jina la Yesu Kristo. Najua kuna watu wamehijack congregations, kuna watu wamehijack the assemblies, wamehijack the assemblies of God.
Na wamezifanya zikuwe zao ama wanazimanipulate. Tuombe Bwana ashuke katika the assemblies of God, a redeem the church of God, na kanisa liweze kumrudia, kanisa liweze kumsikia, kanisa liweze kuestablish, liweze kuexecute mpango wake hapa duniani. We have a mandate of executing the plan of God on earth. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana atusaidie. Kanisa la Bwana likombolewe, kanisa la Bwana lirudi mikononi mwa watu wake katika jina la Yesu Kristo. The church of the Lord shall not be manipulated. The church of the Lord shall not be manipulated in the mighty name of Jesus. The church of the Lord belongs to God. The church belongs to our Lord Jesus. We speak redemption to the church. We speak redemption to the church. We declare redemption to the church. We declare life to the church. Katika jina la Yesu, katika nchini mwetu mwa Kenya tunanena uhai katika kanisa, tunanena uhai katika kanisa, tunanena uhai katika kanisa kwa jina la Yesu. Tumetambua sisi ni nani na tunatangaza uhai. Tunanena utawala wa Kristo katika nchini mwetu wa Kenya. Tunanena utawala wa Kristo katika nchini mwetu wa Kenya. Tumetambua ya kwamba tunasimamia ufalme na tunatangaza utawala wa ufalme katika nchini mwetu wa Kenya. Tumejua sisi ni akina nani. We are members in the body. We are members in the body of Christ, and we declare the Lordship of our Lord Jesus Christ in our country. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tutanenea maeneo haya ambayo Bwana ametuweka ili tuweze kutangaza utawala wake. Wacha tunene utawala wa Bwana maeneo ya Matasia, maeneo ya Merisho, maeneo ya Olkeri, maeneo ya Kiserian. Tunene utawala wa Bwana, tunene utawala wa Bwana. Tunaangusha chini utawala mwingine wote. Sisi ni watawala pamoja na Bwana, na tunanena utawala wa Bwana, tunanena utawala wa Bwana, tunanenea anga ipokee utawala wa Bwana, maana tumejua we are representative of the kingdom. We are representative of the kingdom. We are the body of Christ. Twatangaza utawala wa Bwana, tunanena utawala wa Bwana, tunaangusha madhabahu zingine zote za adui, tunaangusha utawala mwingine wote, tunauangusha chini katika jina la Yesu. Oh, kule watu wa Mungu wamefungwa, twatangaza wafunguliwe, twanena wafunguliwe, twanena kama kanisa, twanena kama kanisa, watu wa Mungu wawekwe huru maeneo hii ya Matasia, watu wa Mungu wawekwe huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, watu wa Mungu wawekwe huru, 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 jamii ziwekwe huru. Tunachukua utawala kama utawala wa Mungu. Twatangaza maeneo haya yote ambayo yametuzunguka, utawala wa Bwana, utawala wa Bwana, utawala wa Bwana katika jina la Yesu. Bwana, tumetambua sisi ni akina nani. We are the members of the body of Christ and we reign with Christ here on earth. Tunatawala pamoja na Kristo hapa duniani. Tunatangaza mabadiliko katika anga. Wote ambao wamefungwa tunawafungua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wacha tunenee Joy Sanctuary siku ya leo. Utawala wa Bwana mahali hapa. Katika madhabahu haya utawala wa Bwana. Hapa ni kwa Bwana. Si tutangaze ya kwamba hapa tunakutana ni kwa Bwana. Tutangaze utawala wa Bwana. Tukataane na maneno ingine yote na mipango ingine yote ya adui, mipango ya kusema hatutajenga, tukataane nayo kama kanisa, tukataane nayo kama kanisa, tukataane nayo kama kanisa, tukataane nayo kama kanisa. Sisi ndiyo kusanyiko la Bwana na tunakatana na mipango yote ya adui ya kukanusha mpango wa Bwana. Tunakatana na maneno yaliyotolewa ya kusema hakutajengwa, tunakatana nayo, tunaidhoofisha katika jina la Yesu. Twadhoofisha mipango yote ya adui, twadhoofisha mipango yote ya kuzimu, tunadhoofisha maneno ya wanadamu. Twatangaza Sisi ndiyo kanisa la Bwana, na tunatangaza ya kwamba yale ambayo Bwana amekusudia mahali hapa itafanyika, itatendeka, maana sisi ndiyo kusanyiko la Bwana. We are the assembly of God. We are the assembly of God here. And we shall reign with God. We shall reign with God. We shall reign with God. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunakusanyika tukiwa tumekusanyika kama kusanyiko la Bwana, na tunatangaza mabadiliko. Mjengo uendelee katika jina la Yesu. Kusudi la Bwana lifanyike mahali hapa. Tumeamua hili kama kanisa, tumeamua hili kama kanisa. Kule watu wa Mungu walifungiwa wasilete misaada yao mahali hapa, tunawafungua, tunawaweka huru katika jina la Yesu. Twapokea watu wa Mungu walete msaada wa kuendelesha kazi ya Mungu. Tunawafungua, tunawaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema ni asante. Sisi ndiyo kanisa, sisi ndiyo representative wa ufalme mahali hapa. Asante maana umetupatia mafunguo ya mbinguni, umetupatia ufunguo wa mbinguni Bwana. Ningeomba tushikane mikono mmoja na mwingine katika jina la Yesu. Sisi tuko kitu kimoja, sisi ni